Msanii Ben Pol amepata ubalozi wa mapambano ya usugu wa vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa kutoka taasisi ya RBA Initiative inayojihusisha na kutoa elimu kwa jamii juu ya matumizi sahihi ya dawa kwa binadamu, hasa dawa za antibayotiki. Ubalozi huo ameupata jijini Dodoma katika kongamano la mapambano ya usugu wa vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa lililoratibiwa na RBA Initiative School Club Project. Lengo ni kutoa mafunzo darasani, kutumia mbinu ya sanaa kuwaelimisha wanafunzi ili kupeleka elimu hiyo kwa jamii. Kuelekea wiki ya kuongeza uelewa kuhusu usugu wa vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa ambayo itaanza tarehe 18 hadi 24 Novemba mwaka 2023. Ben Pol amezungumza umuhimu wa sanaa katika kuelimisha jamii hasa kuhusu afya ya binadamu. Kongamano hilo limehudhuriwa na viongozi mbalimbali kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI na Wizara ya Afya, ambapo mgeni rasmi katika kongamano hilo alikuwa ni Daudi Msasi, mfamasia mkuu wa serikali.
Nimekaribishwa kuwajibika kuisaidia jamii yangu kupata elimu zaidi juu ya masuala haya, lakini pia kupaza sauti kupitia sanaa yangu, kupitia ushawishi ambao nimeupata kupitia kazi yangu, tuweze kwa pamoja kuunganisha nguvu ili kuisaidia jamii na kutuma ujumbe ufike kwa haraka. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa heshima hiyo ambayo RBA Initiative wamenipa, na mimi niko tayari kuivaa na kuitumikia ili tuweze kuona yale mabadiliko ambayo tunataka kuyaona kwenye jamii. Kwa bahati nzuri sana, hii ni tukio langu la kwanza kabisa. Imekuwa pia kwangu ni fursa kuendelea kuongeza maarifa zaidi, lakini kuweza kufahamiana na timu ya RBA Initiative. Lakini ni mwanzo, umekuwa mwanzo mzuri, na mimi kama nilivyosema, ni wajibu wangu kurudisha kwa jamii katika maeneo tofauti tofauti. Na kwa kushirikiana na RBA Initiative, mimi niko tayari kuendelea kusukuma ujumbe wa kuwafahamisha watu kuhusu usugu wa vimelea hivi dhidi ya magonjwa na namna ambavyo tunaweza kuepusha, kwa sababu kama ulivyosikia pale mheshimiwa mgeni rasmi alikuwa anasema kama tusipochukua hatua kwa pamoja mpaka kufikia 2050 tunaweza kuwa tunapoteza mpaka watu milioni 10 kwa mwaka. Kwa hiyo na matatizo kama haya yanapokuja kwenye jamii hakuna mtu ambaye anasalimika. Unaona? Lisipokupata wewe basi litapata mzazi, lisipopata mzazi litampata mtoto, lisipopata mtoto litampata jirani, lisipompata jirani litampata bosi wako. Kwa hiyo ni lazima kila mtu kwa nafasi yake aplay part yake kwenye kuhakikisha kwamba hili tatizo linafahamika kwanza vizuri, alafu pili hatua stahiki zinachukuliwa. Kwa hiyo mimi kama Ben Pol, kama msanii, kwa kutumia pia kazi yangu, kutumia ushawishi, wafuasi ambao ninao kupitia mitandao ambao ni zaidi ya watu milioni 6, nitakuwa nasukuma ujumbe hapo ili angalau na mimi niwe nimeplay part yangu. Lakini kwa mara nyingine tena niwapongeze na niwashukuru timu nzima ya RBA Initiative kwa hicho ambacho wanakifanya, na mimi kama nilivyosema tena nawaahidi tutashirikiana ili yale malengo basi tuweze kuyatimiza kwa pamoja.
Okay. Ni kwamba unapatikana sana Dodoma, ndo maana kampeni nyingi zinakukuta Dodoma. Ni kwamba umeamua kuweka kambi au ni nguvu inatumika nguvu hivi?
Mimi nachoweza kusema kwanza kwangu mimi ni heshima kupata mialiko na nafasi kama hizi za kuhudumia jamii. Kwangu ni heshima na nashukuru. Lakini vigezo zaidi, wenye timu ya RBA Initiative wanaweza kuwa na vigezo zaidi kusema kwa nini tumemchagua Ben Pol. Lakini mimi kwa upande wangu nachojua ni kwamba ni mkereketwa kweli kweli wa mabadiliko chanya kwenye jamii. Kama utakuwa umekuwa ukinifuatilia, nimekuwa nikishirikiana na Wizara ya Afya. Mwaka jana tulifanya kampeni ya kujikinga na Ebola, kuhamasisha kujikinga na Ebola mkoa wa Kagera. Tulifanya kwa siku 30. Nilikuwa pale pamoja kwa kushirikiana na Wizara ya Afya. Lakini pia kwenye masuala ya uhifadhi wa mazingira nimekuwa nashirikiana na taasisi mbalimbali. Lakini pia mimi ni champion wa Umoja wa Mataifa katika malengo ya maendeleo endelevu. Umeona, na katika malengo ya maendeleo endelevu kuna swala la afya pia ndani. Unaona, kwa hiyo yako magoli 17. Kwa hiyo kama champion wa Umoja wa Mataifa pia ni wajibu wangu kushirikiana na taasisi mbalimbali Katika masuala yanayonihusu pia kama kijana, lakini pia kama champion wa Umoja wa Mataifa, lakini vile vile pia unaweza sema wasanii ama watu wa kwenye industry ya ubunifu tumebahatika kupata wafuasi, yani ushawishi na ufuasi. Mimi kufanya show kwenye uwanja wenye watu 45,000 na ukaweza kuambia wafanye hivi, wafanye hivi, waende kushoto, waende kulia, waitikie unachosema, ni kitu ambacho kinaonekana kama ni cha kawaida. Kwa sasa vipi tukibadilisha hizi avenues, haya maeneo, hizi platforms, tukawapenyezea ujumbe wa changamoto ambazo jamii zetu inaziface, unaona, na kuwahamasisha kuchukua hatua. Kwa hiyo hiyo ni nafasi ya msanii na ni wajibu wake msanii. Kwa mimi kama Ben Pol nimeliona hilo, na kama nilivyosema, kupitia majukwaa, kupitia mitandao ya kijamii, unaweza ukaweka post moja ukakuta imeangaliwa na watu milioni 2. Unaona, sasa hao watu milioni 2 kama ni ujumbe ambao wa kuleta maendeleo kwenye jamii au kuleta mabadiliko mazuri kwenye jamii, maanake umefikia watu milioni 2 on the spot. Kwa hiyo hiyo ni nafasi ya wasanii. Kwa hiyo pia nitoe wito pia kwa wasanii wenzangu, vijana wenzangu na wote walioko kwenye industry ya ubunifu, iwe ni wachoraji, waimbaji, DJs, MCs, presenters, wote tuweze kuunganisha nguvu ili tuweze kufika mbali zaidi na kuleta matokeo makubwa zaidi ambayo tunayatamani.
Maadhimisho haya ni kuelekea wiki ya uelewa kuhusu usugu wa vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa, ambapo inafanyika kila mwaka mwezi Novemba kuanzia tarehe 18 hadi 24, na tumechagua tarehe 11 kwa maana naamini kuelekea tarehe 18 mambo yanakuwaga ni mengi na tuna activities tofauti tofauti kama nilizosema awali. Tuna daladala campaign ambao tunataka tuwafundishe madereva wa daladala pamoja na makonda na kufikia jamii kwa njia hiyo. Kwa hiyo tumeanza na haya kwa maana ya matembezi pamoja na maonyesho kwa wanafunzi kwa maana ya kuwafikia jamii, na tumetumia njia ku msanii kwa maana tunaamini kupitia yeye ujumbe huu unaweza ukawafikia watu ambao ni wengi zaidi ambapo hawajashiriki na lawezekana kabisa wapo nje ya Dodoma. Kwa hiyo kutumia influencers au wasanii ni njia mojawapo au mbinu ambayo shirika ilikubaliana kwa maana ya kufikia jamii, na lengo ni kufikia jamii wengi, kwa sababu hili janga na tabia zinazosababisha hili janga ni tabia binafsi na mazoea ya mtu ambayo anayafanya. Kwa hiyo kupitia Ben Pol na kupitia na mbinu tulizozifanya kwa wanafunzi, tukiamini wao ndio kizazi kinachokuja baadaye, watunga sera, viongozi, wanaamini kabisa tukiwakuza mpaka wanafikia katika zile position watakuwa watu maalum kabisa katika kusukuma ili janga nyuma au ikiwezekana kabisa kuliondoa.